Uko vizuri? Kama kaa. Kama kaa.
Fresh.
Mbona unacheka kinafiki?
Ah, nimefurahi kuonana na wewe kitambo.
Unacheka kinafiki sana.
Niambie mwanangu.
Tuko vizuri.
Niko vizuri kwa kweli.
Kutoka kuiangalia goli moja la pressure, goli moja la jasho na damu.
Yeah, of course ilikuwa ni game tough sana. Yaani kuna moment maiti inataka kuzikwa afu inapiga chafya.
Sasa maiti ilikuwa ni nani?
Maiti KMC imepiga chafya. Alafu unajua kuna kitu watu wanakosea. Guys, Yanga katoka kucheza dabi. Nilikuwa naangalia game ya Simba pale umenitoa, nilikuwa naangalia game ya Simba, watu warudi hapo waangalie game ilikuwaje ya Simba. Yanga katoka kucheza dabi, katoka kucheza mchezo mgumu. Yanga katanguliwa goli mbili, katumia nguvu kubwa sana kuichomoa. Kwa usije ukategemea hapa KMC watu wangeshuhudia goli 8 kwa sababu KMC anashuka daraja, la hasha. Hii ni vita ya alama tatu, vita ya ubingwa. Mimi kocha nimemuelewa kiukweli. Unajua wewe nikwambie, mashabiki wa Yanga nimeona wanapiga kelele kuhusu kocha. Kiufundi kabisa. KMC amekaa nyuma. Anazuia, anashambulia kwa kushtukiza. Ya Okwasi ile mechi ni sahihi kocha alivyomtoa. Kwangu mimi mchome mapovu.
Lakini mechi tayari ilishamkubali.
Nisikize nikwambie, kiufundi sasa imegoma.
Yuko kwenye reli tayari.
Ya Okwasi kacheza dakika ngapi?
Kama
70 hivi, 60 70. Goli limepatikana. Baada ya kutoka goli si limepatikana. Ina maana kiufundi kocha kawini kwa sababu ya Okwasi akicheza Allan Okello anacheza winga.
Sasa shida sio ya Okwasi.
Tulia nikupe za kiufundi. Mashabiki wameanza kulia baada ya kumtoa Yao Kouassi. Kwa hiyo Yao Kouassi akicheza Allan Okello anacheza winga. Umeelewa? Kipasee pale namba 10 anakuwa hayupo. Leo Yanga alikuwa ana namba 10. Umeelewa vizuri? Kwa sababu amecheza na washambuliaji wawili. Sasa kocha aliangalia ile mechi akagundua kwamba inabidi apatikane mtu wa kucheza pembeni, Allan Okello aingie kati.
Lakini yao alikuwa anafanya hivyo vitu.
Sawa, alikuwa astiki kule mbele, yule ni beki. Kwa akahitajika mtu wa kutanua uwanja angalau akae na beki mmoja, kwa sababu KMC wameweka pattern, wamefunga kiufundi hapo. Kama mtu hujui mambo ya ufundi huwezi kunielewa. Nisikilize. Baada ya KMC kuonekana wameubana uwanja, wanakabia kati, kocha akahitaji mtu wa kukaa pembeni atanue uwanja ili Starboy Allan Okello aingie kati akafanye vitu vyake pale katikati. Baada ya kucheza pembeni kama dakika 60, Allan Okello hajapata matunda mazuri. Akamtoa Yao Kouassi, kamwingiza Buba, kamwambia we kaa kule kwenye pembe. Starboy Allan Okello we ingia hapo kati. Na baada ya Starboy Allan Okello kuingia kati, goli halijapatikana. Nani kafunga? Kafungia pembeni katikati. Kocha kawini kimbinu kwa sisi, lakini sijajua kila mmoja na mtazamo wake.
Lakini watu wana doubt kuhusiana na sabu iliyofanyika Buba.
Ngoja nikwambie. Kudauti ni hali ya kila mtu inamtokea, kwa sababu mashabiki wa Yanga matokeo hawajazoea. Mimi nawaelewa. Ni watu washazoea goli 5, 7, 8, 10, 6, 4, amna amna. Lakini sasa leo goli moja la papatu papatu. Alafu waliamini KMC anashuka daraja. Umeelewa? Kwa wakaamini hii maiti iliyokufa haiwezi kung'ang'ania mwoshaji. KMC amemfanyia Yanga mazoezi sana. KMC huu ni uwanja wake wa nyumbani. Yanga ni uwanja wake wa nyumbani. Ina maana wote huu uwanja wanautumia kwenye mazoezi, wanautumia kwenye mechi. Ina maana kiwanja wanakijua. Kwa hiyo mimi sikutegemea kama watatoa mechi nyepesi. Yaani angalia hata mechi za Ulaya, timu zinazoshuka daraja huaga zinatoa challenge sana kwa timu ambazo ziko juu, kwa sababu hawana cha kupoteza. KMC afungwa anashuka daraja, asifungwe anashuka daraja. Sasa anapoteza nini? Lazima atoe game tough. Kwanza niwapongeze sana Yanga hajapata hata majeraha, wangeweza hata kuwaumizia wachezaji. Yeah.
Wanasema hizi ndio mechi za kina Sure Boy hizi. Lakini watu wanaingizwa mwishoni.
Sikiza, kiufundi ni mechi ya alama tatu. Kiufundi sio mechi ya Sure Boy, sio mechi sio ya Buba. Kiufundi ni mechi ya alama tatu, kwa sababu uko kwenye mbio za ubingwa, zibaki mechi 9 mpaka sasa hivi. Ina maana kama Yanga akileta masiala akataka goli 20 akapoteza, kipi bora? Utafute goli 20 upoteze alama tatu, au utafute goli moja upate alama tatu na clean sheet juu. Good, good kabisa. Goli moja alama tatu, unalinda timu endelee kupumzika. Timu imechoka blaza. Kuchomoa goli mbili za mnyama kwenye uwanja wenye matope sio kazi rahisi. Wamepambana sana wachezaji wa Yanga, wamechoka.
Bwana Allan Okello kiwango alichokionyesha kwenye dabi anakuja kung'aa tena kwenye mechi hii back to back bwana.
Starboy Allan Okello tutamwimba sana. Allan Okello ni mtamu akicheza katikati guys. Akiwa kati ule dogo ana vitu vyake. Kwanza hatumii nguvu sana, anatumia akili. Niwapongeze sana waliomleta Allan Okello Tanzania, especially Engineer Hersi, ana jicho la kiufundi. Mwanangu, ili goli la Allan Okello limerudisha Yanga kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama angesare leo Yanga angeongeza pressure ya ubingwa. Kwa hiyo nimpongeze sana aliyemsajili Engineer Hersi, ameleta mchezaji mzuri sana, kawasaidia. Ni aina ya sajili ambazo kiukweli ni A-list material. Allan Okello kwenye ligi yoyote East Africa yanaanza, timu yoyote, acha Tanzania, East Africa anaanza kokote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa Simba nani wa kumweka benchi?
Kule kwenu kule anasikia anakaa benchi.
Ina depend na mpango wa mwalimu. Kama mwalimu hautaki magoli mengi, unataka magoli machache, hautaki assist nyingi, unaweza kumweka benchi. Lakini unyumbulifu wake hakuna timu ambayo itamani kuwa naye.
Allan Okello.
Allan Okello kaibeba timu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanachanganya kati ya Allan Okello na Chama. Magoli ya Allan Okello yanaipa timu alama 3.
Magoli ya Chama.
Yanatusaidia nini?
Magoli ya
Haya, ngoja taratibu. Heshima anapata Simba, anapata Chama. Lile goli lake.
Chama. Lakini pia Simba sinatajwa.
Sasa maana je, tunafaidika nini kutajwa? Ametupa alama 3. Yaani utamu wa goli likupe alama 3 ndio unaimbwa vizuri. Goli ile hapa la Allan Okello limewapa Yanga alama 3. Kuna goli tamu kama hilo jamani? Haya, wewe unapostiwa ni maana ni Chama anaandaa njia zake za mikataba mipya, atukamate kooni atubabue. Sasa kuna nini hapa? Chama ni kama Mbappe Madrid, magoli unayoyafunga haisaidii timu kupata alama 3. Ina maana wewe pale unatengeneza profile yako kwenye mikataba, washike watu makende wakamue. Haya. Sasa unasemaje? Kwa sababu unafunga goli la kwenye kioo. Kacha. Sio wapiga hivi. Apiga hivi. Hilo goli limetusaidia nini?
Mnaimbwa kimataifa huko.
Nani anaongoza ligi?
Yanga.
Sasa ina faida gani? Pale angepaswa baada ya Yanga kuchomoa Chama arudi kambani tena. Apige hata goli la kisigino, atupe alama 3. Nisikilize, hii vita ni alama 3, sio ya magoli kwenye video. Sisi tuna msimu wa 4 hatujabeba ubingwa. Na ile mechi kama tungepunguza gepu, I swear to God, tulikuwa tunakimbilia ubingwa. Yanga amechoka akapata alama 3 hapa. Yanga aliyechoka na dabi kuchomoa goli mbili kapata alama 3. Sasa tunacheza kule, lolote linaweza likatokea.
Na Simba aliyochoka sana cheza
Angalia matokeo hapo. Bila bila. Bila bila. Bila mimi niko miki Simba akifunga tu inagonga simu ala. Mimi shabiki wa Simba, nishindwa kufuatilia timu yangu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiukweli mimi hichi kilichotokea nilikitegemea. Mashabiki wa Yanga ndio watoe tu pressure. Uongozi wao uko makini. Uongozi wa Yanga uko makini sana. Kama ikionekana haya matokeo ya leo, chanzo ni kocha atamtoa. I swear to God, kesho alioni jua akiwa kama kocha mkuu wa Yanga. Kama ikionekana chanzo ni kocha. Lakini hebu niambie, kabla tujamchambua kocha, Depu kapaisha juu mara ngapi? Kama mara mbili. Haya, niambie nafasi ngapi zimekosekana pale mbele? Kwa hiyo naweza nikasema kocha kajitahidi katimiza majukumu yake, lakini ana kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha yale makosa yasijirudie. Yanga wakiona kocha hafai watamwacha. Wale sio watu wa kukurupuka, I swear to God. Sio watu wa kukurupuka.
Kwani huu ni wakati sahihi kumwacha
Yanga hata wamwache kocha sasa hivi, Yanga bingwa. Wamwache leo, Yanga bingwa. Yanga timu wanayo, wameitengeneza, afu mechi zilizobaki ni mkate wa boflo na juice.